Mimi ni shabiki wa Yanga, majina yangu ni Mgosi au Rafael Gilbert aka Mgosi ndio jina linalotambulika.
Labda tuambie kuhusiana na huu mchezo kwanza, umeupokeaje na matokeo haya?
Mchezo huu kwanza, wakati unaanza mchezo nimeupokea vizuri, ila kadri mchezo unavyoendelea mchezo umeenda umebadilika, umekuwa sio mchezo. Fainali tuliyotegemea hii sio fainali ile ambayo imekwenda kuchezeka. Fainali hii ni nzuri, wachezaji wamecheza vizuri, ila fainali hii imeharibiwa na refaree.
Hawajacheza vizuri Uongo. Hawajacheza vizuri.
Tusiongee uongo. Ramadhani Kayoko ambaye alikuwa ni muamuzi wa kati, huu mpira kauharibu. Kwa sababu gani? Sisi ni mashabiki, hapo hapo ni wapenzi wa soka. Tunapenda kuona mpira mzuri. Sasa sana sana ni mpira unapofikia kwenye finali. Lakini sasa mpira kwenye finali tunataka tuone mpira mzuri, si ndio? Kwanza ukiangalia hata lengo la nani la Azam nani, lengo la FA ambayo tunacheza sisi, si ndio? Inapotolewa kwenda kucheza mkoa fulani ni kutangaza soka, si ndio? Sasa soka linapoharibiwa uwanjani tena na refaree ambaye amepewa dhamana ya kuongoza mpira inakuwaje?
Labda unafikiri nini kifanyike katika msimu ujao?
Kitu ambacho kinachotakiwa kifanyika, refaree kama Ramadhani Kayoko, si ndio? Huyu anatakiwa aishie kuchezesha robo finali. Hawezi kuchezesha nusu finali wala finali. Hafai kabisa. Maana yake ni refaree ambaye anaonekana kabisa anajiposition timu pinzani. Yaani anajiposition kabisa, anasubiria ile faulu mchezaji fulani afanyiwe aweke. Lakini akifanyiwa upande mwingine hamna faulu.
Na labda katika msimu hapa umeumaliza sasa, kitu gani ambacho unafikiri katika msimu ujao Young Africans wakifanya ule ubora ambao mnauhitaji utakuwepo zaidi?
Msimu huu ni mzuri, msimu huu tumecheza vizuri na msimu huu tumeonyesha mafanikio mazuri kwa tumechukua ligi kuu, tumechukua FA na mengineyo na tumefika kwenye finali ya shirikisho. Ina maana msimu huu tumekwenda vizuri. Unaona? Kwa hiyo tunajua katika msimu unaofuata, kama sasa hivi tunamaliza huu msimu umeshaisha, kuna wachezaji ambao watapigwa chini na wengine usajili utakuja utafanyika. Tunachoomba tu katika wadhamini wetu wasifanye makosa kwenye wachezaji ambao wanakuja upya. Ina maana wanaosajiliwa, wachezaji wanaosajiliwa. Huwa timu inafanya makosa tu, inakuwa msimu unaofanya uliopita umefanya vizuri, lakini makosa yanakuja kutokea pindi timu imepata pesa. Mdhamini anaanza kuleta ulafi na tamaa kwenye zile pesa. Unakuta timu inakuja kufanya ovyo. Hebu tufanye tubadilike, tufanye kama timu za wenzetu za nje. Timu inapofanya vizuri, ambayo ni timu kubwa kwenye nchi, ambayo kwenye ligi, ambayo inaongoza vizuri, basi msimu unaofuata wachezaji unapouza, basi hakikisha unawasajili na wachezaji wengine.
Na labda kwa kumalizia, mashabiki wa Simba unawaambia?
Na mashabiki wa Simba nawatakia tu heri, msimu huu umeshaisha, wanajua sehemu ambayo wamekosea, yani wasibishe, wasikatae. Nadhani wamepata funzo kubwa sana na wamehangaika sana. Yani msimu huu kwao waliumaliza mapema wao, ila wamehangaika sana kuhama timu. Unajua kuwa mshabiki wa Simba na kila timu unaenda, ukisikia timu fulani inacheza na Yanga unaifuata, inapigwa. Timu fulani inacheza na Yanga unaifuata, inapigwa. Kutoka kugombea ligi kuu, yani kutoka kushindwa kupata ligi kuu, ushindi wa ligi kuu, mpaka kugombea kiatu. Wewe hiyo hatua unaijua wewe? Ndio maana nakwambia hivi, Simba kwanza wapongezwe kwa kitu ambacho wamekifanya. Wamekosa ligi kuu, wamegombania kiatu. Hiyo ni hatua moja kubwa sana. Naomba hivi, mtoto ambaye anashikia nafasi ya mwisho shuleni pia unatakiwa umpongeze, manake ni kazi kubwa kupata zero. Kama unaona kazi ndogo kupata zero, kachukua ule mtihani, wewe jijazie tu, utajikuta kuna masomo mengine utapata.